Mpanzu ameongeza mkataba.
Sio Mpanzu tu, alianza Rushine.
Mpanzu kwanza.
Akaja Kagoma.
Inasemekana alikuwa anamtaka upande wa pili.
Wamesema wao wenyewe. Kuna kizabizabina mwingine anaitwa Hans Rafael ndio.
Alisema kwamba Mpanzu biashara ishaisha.
Moja ya sifa ya klabu kubwa ni kuhakikisha kwamba kuwaweka wachezaji ambao wao wanaamini wana uwezo mkubwa kuendelea kuitumikia timu yao. Kwa nafasi hii lazima nichukue kupitia nyinyi PM, nendeni mkampongeze sana rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Nendeni mkampongeze sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mzee wetu Magori. Nendeni mkampe hongera kubwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Umoja wao, ushirikiano wao unakwenda kufanya Simba kuendelea kuwa bora katika bara la Afrika. Moja katika jambo zuri walilofanya ni kuhakikisha wanambakisha Rushine. Moja katika mambo ya busara walilofanya kuhakikisha wanambakisha nani? Kagoma. Moja katika jambo ambalo zuri walilofanya kuhakikisha Elie Mpanzu anafanyaje? Anabaki. Lakini kuna swali utaniuliza, wache nilijibu.
Ndio.
Kwa nini picha inaonekana ya Mohamed Mo hakuonekana kwa Rushine, hakuonekana kwa Kagoma? Kwa nini kaonekana kwa Elie Mpanzu? Vita siku zote zinakuwa vita tofauti. Kuna vita nyingine unahitaji kutuma majeshi 100, kuna vita nyingine unahitaji kutuma majeshi 50, kuna vita nyingine unahitaji kunyanyuka mwenyewe kwenda kupigana. Vita ilikuwa sio ndogo kwa Mpanzu.
Kwa hiyo hii vita ilikuwa ya tajiri.
Tajiri kasema mimi nakwenda.
Vita matajiri.
Ghalib Saidi kampa kijana mkataba una kurasa 9.
Huo mkataba tu.
Kurasa 9. Mwamba akapeleka mkataba una kurasa 18.
Acha bwana. Yaani Mpanzu kapokea mkataba karatasi 18.
Yes. Simu ya kwanza inapigwa, Mpanzu anaangalia imeandikwa Mohamed Dewji. Simu ya kwanza akamwambia nahitaji kuonana na wewe. Simu moja tu.
Hizi taarifa umepata wapi?
Moja, kwa sababu kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa, sisi mashabiki tukachukulia serious maneno. Kumbe ulikuwa mpango mkakati wa kuhakikisha Mpanzu wanamuondoa Simba Sports, wanampeleka Dar es Salaam Young Africans. Na baadhi ya waandishi wa habari walitumika. Lakini vizabizabina baada ya kuongea watu sasa tukabidi tuchimbe. Tukakuta kijana umempa pre-contract. Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu shahidi.
Tajiri akaamua kuzama mwenyewe.
Nampongeza sana Mohamed Dewji.
Sawa sawa.
Moja kwa mapenzi yake makubwa, lakini pili kuhakikisha kwamba Simba malengo yake yanakwenda kutimia.
Nani bingwa sasa?
Simba Sports.
Simba bingwa?
Yes.
Acha bwana.
Simba bingwa.
Bado lakini safari bado.
Sasa kama unajua bado.